Naitwa Desderi Shengoma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kibangu, kata ya Makuburi, manispaa ya Ubungo. Hapa eneo tulipo ni eneo linaitwa Gide, mojawapo kati ya maeneo ya mtaa wetu. Eneo hili limekuwa likikabiliwa na changamoto kubwa ya barabara, limekuwa likikabiliwa na changamoto ya mto ambao unatafuna nyumba za watu baada ya mvua kunyesha na mmomonyoko mkubwa. Hata bahati ya kutembelewa na waziri wa TAMISEMI ndugu Innocent Bashungwa au Mheshimiwa Bashungwa, ataongozana na Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Kitila Mkumbo, lakini ataongozana vile vile na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kheri James na viongozi wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama. Sasa sababu za kuja, tumekuwa na malalamiko ya siku nyingi wananchi wa eneo hili ambao mimi ninawaongoza nikiwa mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa, ya mto. Mto umekula nyumba nyingi mno. Nyumba za wananchi 13 zimeondoka, zimebomoka, watu wamepoteza makazi. Lakini tumekuwa na mjadala mrefu na mheshimiwa mbunge wetu, na mshukuru amekuwa msikivu kwamba mbona inawezekana kingo hizi za mto zikatengenezeka na watu wakapona na wasiendelee kuathirika hivi wanavyoathirika. Watu wamepoteza makazi na mto sasa unatishia kukata nyumba nyingine zaidi. Ujio wa leo wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu wa TAMISEMI, nadhani unakuja kutoa majibu. Utatoa majibu kwa sababu yeye sasa ni idara yake, ni eneo lake, ni waziri wa hilo linalomhusu, na kwa kweli atapofika hapa atajionea yeye mwenyewe hali ni mbaya. Wananchi wa huku utafikiri wametengwa. Yaani nyumba zinaondoka, barabara hazipitiki. Yaani kwa kweli ni changamoto kubwa kweli kweli. Ni matarajio yetu ujio wake utatoa ufumbuzi wa mambo haya, na kwa kusema ukweli tuna matarajio makubwa sana na kuhusu ujio wake. Najua kwamba ujio wa Mheshimiwa Bashungwa na viongozi anaofuatana nao ni kutokana na uongozi mzuri wa rais wetu. Rais wetu amekuwa akijishughulisha, Mama Samia, na changamoto nyingi sana za wananchi. Kila anapopata taarifa hapa kuna changamoto, au anakwenda mwenyewe au anatumia tuma wasaidizi wake. Kusema ukweli, vilio vyetu vimesikika, vilio vya Wanagide vimesikika, vilio vya Wanakibangu vimesikika. Ujumbe huu unaokuja ni makususi kabisa kumwakilisha rais wetu Mama Samia, mpendwa wetu, na nadhani hata yeye ataiona hii clip. Na nyuma yangu kama utakavyo mnavyoona kuna walinzi wetu. Mtaa wa Kibangu ni mara kiulinzi. Mtaa wa Kibangu tunaongoza kwenye ulinzi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunafurahi sana, tunafurahi vilio vyetu vimesikika. Tunamshukuru viongozi wetu, lakini mama wetu, rais wetu tunamshukuru sana. Eneo la mtaa kwa kweli mtangulizi umeshafanywa na afisa mazingira, na ni kweli kwamba watu wetu wameathirika. Wameathirika eneo hili tulipo hapa, tulipo tu peke yake nyumba 13 zimeshaondoka. Kwa hiyo tumepoteza wananchi wetu na familia zao nyumba 13. Na pale mbele karibu na daraja pale la Kijazi, manake ndipo mtaa wetu unapoishia, nyumba 4 zimeondoka. Kwa hiyo ukichukua nyumba 13 na nyumba 4, nyumba 17 zimeondoka. Na sasa hapa tulipo hapa, na ndio maana tumekuja hapa kwa sababu eneo ni kubwa, linatishia kukata hii eneo katikati. Hii nyumba imesha tayari. Kwa hiyo badala ya kwenda hivi, mtu unaelekea kutaka kuelekea katikati hapa kuziondoa nyumba zote hizi.
Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa mbunge wetu. Kwa kweli watu wa Gide au watu wa Kibangu kama hawawezi kusema thank you kwa Mr. Mheshimiwa Kitila Mkumbo, nafikiri hawezi kumwambia mtu mwingine yote asante. Yaani hiyo asante yenyewe inawezekana hata hawaijui. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja, kwa kuzingatia kwamba kwanza niseme nisiseme?
Sema.
Mwanetu. Sasa mtoto akienda nyumbani kuna ubaya gani? Sasa kwako wazazi ndio wanaathirika hivi. Kwa hiyo kwa kweli hali ni mbaya sana, kama ulivyoambiwa ni kwamba sisi tukiyaona mawingu, yani kwa kweli hatuiombei mvua. Wakati wa Tanzania wanaomba mvua, sisi hatuiombei mvua Kibangu kwa sababu hii, kwa sababu tunaamini kwamba watu wetu sasa wanaondoka.
Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikiona mawingu sasa najiuliza nijifungie ndani au nitoke niende nikaone watu wanaondoka. Kwa hiyo ujio wako kwa kweli nichomeke sichomeke? Chomeka. Tuna tatizo la hii, tuna tatizo la barabara. Kwa kusema ukweli hali ni mbaya sana Kibangu. Lakini kusema ukweli kama ni priority basi mto ni kipaumbele, lakini na barabara zetu ni mbaya sana. Asante sana.
Labda.